Marekani inadai kwamba hadi sasa vita vya Iran vimeigharimu nchi hiyo dola bilioni 37.5 kufikia sasa. Hii ni kauli iliyotolewa na waziri wa ulinzi Bwana Pete Hegseth. Hegseth aliambia kamati ya matumizi ya Seneti kwamba ilikuwa muhimu kwa wabunge kuidhinisha ufadhili mwingine wa dola bilioni 87 katika bunge la Pentagon, huku dola bilioni 67 kati ya hizo zikielekezwa katika shughuli za Mashariki ya Kati. Kwa maana kutumia dola 67 ukijumlisha na zile 37.5 ambazo tayari zimeshatumika ni zaidi ya dola bilioni 100 ambazo zinatakiwa kutumika katika vita dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kwa mujibu wa maseneta nchini humo, wanadai kwamba hizi ni fedha nyingi mno zinazotumiwa na Wamarekani kwa ajili ya vita hivi visivyokuwa vya msingi kwa namna wao wanavyovitazama. Hegseth aliambia kamati hiyo kwamba wanahitaji fedha zaidi kwa ajili ya kupambana dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hegseth alisema kwamba moja kati ya mbinu kubwa ambayo sasa wanataka kuitumia ni kuwekeza zaidi mabilioni ya dola kwa ajili ya kuikandamiza Iran na kuishinda katika uwanja wa vita. Kikao hicho kilivurugwa mara kadhaa na waandamanaji na kupinga vita na kumalizika kwa mzozo kati ya waziri wa ulinzi na maseneta. Ilikuwa mara ya kwanza kwa Hegseth kuonekana katika Capitol Hill tangu uadui kati ya Marekani na Iran uanze wiki iliyopita, na unakuja baada ya wanajeshi watatu wa Marekani kuthibitishwa kuuawa katika eneo hilo. Ikulu ya White House iliomba bunge mwezi Aprili dola trilioni 1.5 kwa Pentagon katika mwaka ujao wa fedha, ambayo ingeongeza matumizi ya kijeshi ya Marekani hadi kiwango cha juu zaidi katika enzi ya kisasa. Marekani imetangaza kumalizika kwa awamu ya 11 ya mashambulizi yake, na saa moja baada ya kutangaza kuanza kwa mashambulizi yake dhidi ya Iran, kamandi kuu ya Marekani CENTCOM ikatangaza kukamilika kwa awamu ya 11 ya mashambulizi hayo. Mnamo Jumatano asubuhi, wakati mashambulizi hayo yalipoanza, kulikuwa na ripoti za milipuko kadhaa katika miji kadhaa ya kusini mwa Iran. Kwa mara ya kwanza katika kipindi cha usiku wa 11, Teheran pia ilishuhudia kuwashwa kwa mifumo ya ulinzi wa anga siku ya Jumatano asubuhi. Lakini hakuna maelezo yoyote yaliyotolewa hadi sasa kuhusu shambulio lolote linaloweza kuwa limeulenga mji mkuu wa Iran, licha ya kwamba kumekuwa na taarifa kwamba kuna baadhi ya maeneo katika mji mkuu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran wa Teheran kulengwa katika maeneo yake ya kaskazini. Miji mingine ambayo imeripotiwa kushambuliwa ni pamoja na Sirik, Chabahar, Bushehr, Mahshahr, Konarak, Tabriz, Behmabah pamoja na Omedie. Lakini pia wa Iran wamekuwa wakifanya mashambulizi katika mataifa ya Bahrain pamoja na Kuwait, hasa katika nyakati hizi, na ni mashambulizi ambayo kimsingi yanadaiwa ni mashambulizi yaliyokuwa ya hatari zaidi. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Dam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.